Unaona?
Unajua hii Kenya tukiangalia Kenya na nirudi niangalie
nchi zingine
mwenyewe William Samoei Arap Ruto, kwa kweli kimimi hapa
umefaidika.
Nimeona mwangaza kubwa kubwa
Hata umeona two term, two term, two term.
kubwa sana, nimeona nimeona Kwa sababu president wengine wamekuwa shati ni miujiza. Hakuna miujiza hapa, hakuna miujiza hapa.
Nilikuwa nawaambia.
Hapa ni Mkenya analipa ushuru. Mkenya akishalipa ushuru, pesa iko. William Ruto ameenda pale na akili ya hustler, Ametumia akili ya hustler, Baba Nick.
Na hii story fikie Ruto. Ruto aite huyu jamaa State House.
Hustler, Unajua watu wengi hawaelewi, watu wengi hawaelewi maana ya hustle ni nini. Hustle, mtu akikwambia ni hustler, si ati ni hustler, atumie akili, akili mingi, akili mingi. Ruto alitumia akili mingi. Akishatumia akili mingi,
Huyu jamaa aitwe State House.
ameleta Wakenya, naye amekutana wenye wako na akili mingi kama yeye. Ni akina nani hawa?
Ni Ruto tu.
Hey.
Na usitusahau Ruto atakuita State House.
Baba, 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 bado tutaweza tu baba ni baba mwenye ako na akili mingi kama yeye.
Eh. Ruto atakuita State House. Usitusahau.
Kwa ukweli tunasema hivi, Wakenya nyinyi kama muoni mutalazimishwa kuona,
Unafanana na Pastor Owuor.
Kama hamjui utaelimishwa, na kama uelewi
Kando na
tutakubeba vizuri
Owuor na Ruto utakutana na nani wa kwanza?
na utasikia vizuri sana. William Samoei Ruto,
Owuor huyu anafanana na Pastor Owuor, lakini tutakupeleka State House kwanza.
ikiwezekana, ikiwezekana, kwa kweli Mungu aliye hai, kwa kweli Mungu aliye hai,
Huyu jamaa ama huyu ni wewe na Pastor Owuor,
huyu mtu, huyu jamaa amefanya kazi, amefanya kazi.
wewe na Pastor Unajua Pastor Owuor?
Ni nani huyu amewahi fanya kazi kama huyu jamaa kwa miaka 3? Ni nani huyu anaweza fanya kazi kama William kwa miaka 3?
Niliwaambia siku moja mtu wa chokaa, mtu wa chokaa ataitwa State House.
Kuja na ukweli. Tukuje na ukweli, Ukileta uongo, sisi tutakupiga because wewe ufikiri kama sisi.
Siku moja mtu wa chokaa ataitwa, ndo huyu sasa mtu wa chokaa.
Juu sisi tumeona mengi kwa ulimwengu wa siasa, tumeona mengi kwa ulimwengu wa siasa, Na kimeandikwa ati siasa ni nini?
Mimi nakulipia fare. Ukiitwa State House na Ruto, mimi nakulipia fare.
Siasa ni nini? Ni mchezo ambao haieleweki, mwisho yake ni pesa kubwa na security mingi na kubebwa kama mtoto.
Uitwe tu.
Na kusema kweli, huyu mtoto wetu tulinde yeye vizuri.
Usiangalie mambo mingi, aitwe tu, aitwe tu.
Maadui wanataka kuangamiza mtoto yetu, hatutakubali, hatutakubali kamwe. Na kama wewe unafikiria kuangamiza mtoto yetu, hatutakubali kamwe.
Ruto mwite tu State House.
Mtoto yetu ni huyu.
Tunakuomba tu aone tu.
Huyu ndio tumebaki nayo, huyu ndio tumebaki nayo mtoto yetu.
Unajua amekaa Nairobi 30 years, 30 years hajakanyaga hata State House Road hajaona,
Na hakuna kitu, hakuna kitu, hakuna kitu, hakuna kitu mtoto wetu amefanya.
hajui Na amepigana eh.
Amefanya tu ni kuelimisha Wakenya, Wakenya wajue, Wakenya wajue.
Leo amepatana na watu wa media. Kitu ya kwanza alituambia anataka kuja State House.
Saa hii ukifuata nchi zote wanasema ati Kenya namba moja.
Owuor. Owuor pia ukikuja Nakuru uchukue huyu kijana yako, mnafanana sana.
Kwa nini wanasema Kenya namba moja? Kwa nini wanasema Kenya namba moja? Kwa nini huyu? Kwa nini huyu? Nasema ya kwamba hatutaki utuchuguse, usituguse, na ukitugusa utajua sisi ni kina nani.
Huyo ni anatoka chokaa, anatoka chokaa,
Thank you very much.
anatoka chokaa.